Leo tuko Igoma kona ya Kishiri na tumekutana na shabiki wa timu ya Pamba miaka hiyo mpaka sasa bado walikuwa wakiishi na matumaini siku moja Pamba yao itawarejeshea furaha. Ndicho ambacho wameona ndoto ya muda mrefu sasa imekuwa ni ndoto yenye uhalisia. Mzee wangu, unaitwa nani majina yako?
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Andrea Simeon Chacha, ni mkazi wa Igoma, mtaa wa Kilimo B.
Timu ya Pamba wewe ulianza kuishabikia lini na iliposhuka daraja mlikuwa mkijisikiaje?
Mimi Pamba kushuka kwake nilisikitika sana, na chanzo sana sana mimi ninachokilaumu kwenye Pamba kushuka ni viongozi waliokuwepo kwa kuuza wachezaji kinyamera, hasa Simba na Yanga ndio waliochangia kuishusha timu. Na kwa wakati huo, hata wakati Pamba niliipenda, wakati inashiriki kilabu bingwa barani Afrika, ilivyoenda kucheza na Shelisheli, nikashangaa ndio rekodi ya vilabu Tanzania haijawahi kuvunjwa kwa kufunga magoli mengi. Hiyo mechi si Pamba kwa ujumla nyumbani na ugenini alipata goli 12, goli ambazo hazijawahi kufungwa na timu yoyote Tanzania. Na kwa wachezaji ambao sana sana nilikuwa nawapenda ni Fumo Felician. Bahati nzuri mara ya mwisho ametoka Yanga, ndio kipaji chake huenda kikao kimeishia hapo. Nimeona akina Nteze John Lungu wakati anatoka Pamba anaenda Simba, wamekuja akina George Magere Masatu, akina Hussein Amani Masha. Hayo yote yalikuwa ni mazao ya Pamba.
Unakumbuka wachezaji gani ambao kwa kweli wakikosekana kwenye mechi hiyo siku hiyo mashabiki wa Pamba mnajilaumu, mnaanza kuwaza tutashinda kweli?
Wa kwanza kabisa alikuwepo kipindi kile, jina la utani alikuwa anaitwa nani? Kuna jina la utani ambalo alikuwa alilorithi nani Magongo. Kuna mchezaji pale si nani Magongo ambaye ndiye alisababisha hata huyu mwana utamaduni Mang'ombe arithi jina lake kwa ajili ya utani. Sasa jina ndio limenitoka, lakini kwenye uhamasishaji wa kwanza kabisa kwenye kuhamasisha kwenye timu ya Pamba tukiwa uwanja wa CCM Kirumba ni Mzee Mang'ombe.
Nazungumzia wachezaji wa kipindi hicho ambao unawakumbuka wewe.
Kwa mara ya mwisho wachezaji mahiri ambao tulikuwa tukiwaona tukasema jamani, Pamba sasa inaishia, naweza nikasema Fumo Felician, Nteze John, kuna kiungo namba 6 alikuwa kiungo namba 6 alikuwepo huyu Hussein Amani Masha kabla hajaenda Simba, alikuwepo mesahau hata wengine mpaka magolikipa, sema ni kwa muda mrefu.
Yeah, kweli.
Ndio.
Sasa Pamba mlivyosikia Pamba imefudhu kupanda ligi kuu, mashabiki wa Pamba wa muda mrefu mliipokeaje hii?
Mimi binafsi kwa upande wangu nisisemee wengine, mimi binafsi nilifurahi. Kwanza Pamba ilivyopanda nimefurahi, hasa kwa wafanyabiashara, hata kwenye mahoteli watauza kulingana na ujio wa timu mbalimbali zitakazokuja. Sana sana mimi nawatakia kila laheri Pamba, washikamane na viongozi, na hata kama walioipandisha timu wapo wawasaidie yale mawazo ili Pamba iendelee kuwepo, ili na timu zingine zije kama zili, tusije tukarudi tena ilivyotoka Toto, ilivyotoka Mbao irudi. Yani wakazane kabisa viongozi wote wa kimkoa, iwe timu ya mji, isihesabike kwamba huenda ni timu ya halmashauri, iwe ya wananchi wote waililie, ili tuendelee kuwa na Pamba. Na Pamba nina uhakika kwamba kushuka kwa sasa hivi haitashuka.
Vipi tarehe 10 utakuwepo kuishuhudia Pamba Day?
Lazima, lazima nitakuwepo na familia yangu yote tutakuwepo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tuwakumbushe wanaokufuatilia sasa hivi majina yako ni nani vile?
Jina langu maarufu ni Andrea Simeon Chacha au fundi viatu Mugia. Niko stendi ya Igoma, barabara ya kwenda Kishiri.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Yes.